Ushirikiano baina ya taasisi za Tanganyika na zile za Zanzibar umeelezwa kuwa ni moja kati ya chachu zinazoweza kuinua ufanisi katika kazi. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari mara baada ya kuwakaribisha katika siku ya pili tangu kuwasili wafanyakazi mbalimbali wa manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi wa manispaa ya Mjini ndugu Saidi Juma Ahmada amesema kuwa mambo mengi yanaweza kufanikiwa kwa pamoja endapo manispaa hizo zitapatiwa muda wa kujifunza na kubadilishana uzoefu.
Lengo na dhamira ya ziara yetu hii ambayo tayari waheshimiwa madiwani wa Kinondoni kuja manispaa ya mji wa Zanzibar kuhakikisha kwamba tunabadilishana mawazo, tunapata kuelewana katika utaratibu ambao tumeuweka kwa mfumo ambao wa mafunzo. Wao wanakuwa wanakuja kwa upande wa kufika Zanzibar, na sisi tuna mwaka kwa mwaka tunakwenda Tanzania bara. Lakini ziara hii imejumuisha kwanza kuweza kuja kupata mafunzo ya aina tofauti, na ndio maana session ya leo kuna matukio tofauti tumeyafanya kwa kuweza tukukaa na kuweza kutoa yale tuliokuwa tunayo kwa upande wa Zanzibar, na kwa wenzetu kuzungumza yale ambayo walikuwa nayo kwa upande wa manispaa Kinondoni. Kama tunavyojua kwamba hizi manispaa zetu zinahitaji kujifunza mambo mengi, na hivi sasa hivi lengo na madhumuni kuona manispaa zetu zinafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato, na kwa kuwa wenzetu manispaa Kinondoni wako vizuri sana vile vile katika ukusanyaji wa mapato, sasa tumejaribu kutanua wigo na kuona namna gani na sisi tutaweza kukusanya mapato vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba tunahudumia ama kutoa huduma za kijamii. Matarajio kwanza ni mazuri kwa sababu huu ushirikiano upo muda na muda, na kwa kuwa tayari kama nilivyosema ni utamaduni ambao sisi tunatoka Zanzibar kwenda kwa wenzetu, na wanatupokea vizuri, na sisi wamefika hapa tumewapokea vizuri, na tunakaa pamoja tunajadiliana na kuona vipi kuweza kuhakikisha tunaimarisha uhusiano wetu wa kiudugu ambao tunao enzi kwa enzi.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wenzake kutoka manispaa ya Kinondoni, diwani wa kata ya Ndugumbi ndugu Tadei Masawe alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja madiwani kutoka wilaya ya Kinondoni kwa sababu ya kuja kushirikiana na wenzetu na kujifunza maendeleo ya Zanzibar, ili na sisi tuweze kujua ni kipi kizuri wanachofanya na sisi tuweze kujua. Na hiyo walitufanyia sisi tunasema ni kitu kizuri mno. Na ushirikiano mimi ninasema tuliopata kwao inaonyesha dhahiri kwamba sisi huu muungano wetu uko safi na una mambo mazuri sana, kwa sababu tunapokuwa wametualika tukaja wakatuonesha mambo mazuri kama haya na tukawa tumejua, na siku tunaenda kusema kwamba kule tulipata mambo mazuri, na sisi kama madiwani tunaambia wenzetu kwamba kule tulipata mazuri, tumejifunza mengi mazuri na mwendelezo wa kudumu, kwa sababu tunajifunza. Hata kwa miaka ijayo madiwani zetu watakuwepo kwa wakati huo na waje wajifunze, na sisi kama madiwani wa Dar es Salaam wilaya Kinondoni tutawaalika na sisi wajifunze, kwa sababu hakuna mtu anazaliwa akijua. Mtajua ya Unguja mazuri mnayoona, lakini uko tayari kwenye kichwa chenu yapo, lakini kwetu hayapo.